Hivi ni uvivu wa kuniambia nitoke nje ama hukuniona?
Baada ya kula kwa macho umeondoka nacho, mbona bado kipo?
To kazi hiyo mwanangu, unatakiwa upunguze kichupa.
Afu mbona sana na wasiwasi, sijakuwa kuna kidudu mtu hapa katikati hapa kinataka kutuharibia hivi, ila usijichanganye, siachwi baba.
Mm. Ah. Mm. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na
Aisha, nini shida? Aisha, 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 Aisha.
Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Mitoko na status zenu zilinizika pole pole. Nilikuwa kivuli katika penzi nililolienzi. Marafiki waliniona mjinga, lakini moyo wangu ulikuwa kipofu kwa upendo. Mawimbi ya mapenzi yalinibeba hadi baharini, nikasahau kuogelea kurudi salama. Ulinifunga kwa tabasamu, ukaniua kwa kimya chako. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia.
Mwache mgonjwa apumzike.
Halo, imefanyika kama ulivyoagiza, kwa hiyo inahitajika kumalizia mzigo wake.
Mgonjwa wako amepata maumivu makali sana tumboni, hivyo kumpelekea mimba kuharibika.
Dokta, isije kawa amekunywa dawa kwa ajili ya kuharibu ile mimba.
Naam. Hapana, tumejaribu kuangalia, hakuna sababu yoyote ambayo imefanya mpaka hii mimba kuharibika zaidi ya maumivu makali kwa anayopitia.
Tunafanyaje dokta?
Pole sana, kwa sababu hakuna namna. Cha msingi ni kufuata tu utaratibu ambao wa kumfanya yeye arudi kwenye hali yake, na si chengine zaidi ya kumpatia mapumziko. Cha kusaidia, nitakuandikia dawa ambazo zitamsaidia akiwa nyumbani. Hivyo nakushauri itakuwa mpatie muda wa kupumzika.
Kwa inawezekana hizo dawa zinaweza kumsaidia.
Ndio unaweza kupata nafuu. Hivyo ni vizuri kumpatia muda wa kupumzika almost hata one week ili kurecover kwenye hali yake.
Kuna nyingine nakuandikia. Wewe utapitia pale kwenye dirisha la dawa, utalipia pale, watakupatia hizi dawa. Pole sana.
Asante, nashukuru pia.
Sawa, karibu.
Asante kwa huduma yako.
Karibu.
Sema ni nini sababu, sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia.
Maimuna.
Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi.
Ila wewe.
Sema ni nini sababu, sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Mitoko na status.
Lamek, nipe nafasi japo kidogo tuongee. Lamek, una nini wewe? Fungua moyo Lamek. Niliondoka huko huko nikijua huko unapoenda nitapata furaha, lakini badala yake ninapata mateso. Mpaka wananidharau Lamek, ananichiti, ananionyeshea kabisa naona. Please. Ila kama bado hutaki kunielewa, mi naondoka Lamek. Na kuahidi sitakusumbua zaidi. Naomba Mwenyezi Mungu akupe mwanamke atakayekuwa sahihi kwako, asije kufanya makosa kama niliyofanya Lamek. Kwaheri Lamek.
Nisikilize. Ile siku sijazungumza na wewe. Sasa leo ndo nataka niongee na wewe. Maana nimeongea na huyu mpuzi mwenzako hanielewi. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Sitaki kukuona hapa ukiwa unakutana na huyu mshenzi mwenzio. Ukitaka kukutana na huyu mshenzi mwenzio huko uswekeni, vichakani chakani kwa, lakini sio hapa nyumbani kwangu. Mimi hapa na mtoto mdogo, si unanielewa vizuri wewe manzi? Sasa nisikize nikwambie. Siku nikija kukuona tena umeleta huo uso wako hapa nyumbani wa kujiliza jiliza kwenye madirisha ya watu, hii sigara nitakuja kuimalizia katika haya macho yako. Tena ukome mara moja nisikuone tena.
Yaani mpaka nimetoka hapa nje dosi ile. Je, inaniuma. Inaniuma. Kwa tunafanyaje boss lady?
Mimi mwenyewe sielewi je, nalima hapo bala.
Kwa tunafanyaje?
Hapa cha msingi na cha sekondari kanunue unga, mimi nikanunue dagaa tusonge ugali.
Mpaka nitakwambia hivyo. Sina hata mie. Si ya kununua unga, si ya kununua dagaa.
Acha kunitia aibu bwana wewe.
Nakutia aibu kivipi?
Buku una ndani? Wewe si mtoto wa kike mzuri kama una hata buku ndani.
Uzuri sio pesa. Sina.
Acha kunitia aibu.
Kwa tunafanyaje?
Na ndo.
Poleni.
Sole.
Poleni.
Sio kafumaniwa. Nyamaza wewe kwanza.
Ndio hivyo. Mbona picha hilo mwenzako kiniweza kutia maji.
Shauri wangu hata bajaji.
Sawa bajaji? Bajaji si bei, boda boda.
Aje tukatafuta mume ambaye hata pikipiki hela boda boda ni ndio kuna sema hapa una hata mia.
Sema ni nini Sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa?
Asante.
Nilikupa moyo.
Aisha, umetoa mimba.
Nini?
Aisha, umetoa mimba.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Kwa nini nitoe mimba?
Sikia, nikifanya utafiti wangu nikagundua kwamba umetoa mimba kwa makusudi, kwa ajili tu ya kufuta hiyo memory ya jamaa wako huko, ili uanze maisha mapya na mimi, hatutoelewana.
Umenichoka eh, si ndio?
Sasa hiyo mimba inatoka toka vipi? Yaani ghafla tu mimba imetoka.
Ndembo, ningekuwa sitaki hii mimba ungenikuta nayo jamani.
Aisha, Mimi siwezi kuishi na mama katili.
Hmm?
Nikigundua
Kipindi naenda sokoni nimekutana na mdada ambaye simfahamu, ndo amenisababishia haya yote.
Kakushambulia. Kwa ina maana ndo sababu ya mimba kutoka.
Ndiyo.
Unamfahamu huyo mtu?
Kiukweli simfahamu, maana jinsi nilivyokutana naye alikuwa amejifunga nikabu, ila nakumbuka kitu kimoja tu, alikuwa na tatuu mkononi.
Basi sawa, nitalifanyia kazi kesho tu asubuhi.
Ila sijapenda kwa ulichonifanyia.
Nilikuamini kwa moyo wote, oh my love, nikakupa kila kitu, hata nafsi yangu. Uliniahidi hatutaachana, lakini sasa nimeachwa kwenye giza. Sikuamini macho yangu nilipokuona naye, mikono yake shingoni mwako, nikajua it's over. Moyo wangu umepasuka, hakuna cha kuunga, nimebaki na maumivu, machozi yakitiririka, machozi yanadondoka, moyo wangu unalia. Umenisaliti, umeniua, why did you lie to me? Nilikupenda kweli, lakini ulikuwa unadanganya. Sasa nimebaki na maumivu, oh baby, why? Kila nikiwaza siku tulizoshinda tukiwa pamoja, tukicheka bila hofu. Sasa ni kumbukumbu zimegeuka sumu, umenifanya siamini tena. Oh. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi.
Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Mitoko na status zenu zilini.